Hili nalo ni limekuwa tatizo. Sijajua huku. Umewahi Apostle siku ya kwanza kumiliki gari, alafu umejifunza kuendesha, alafu wale waliotangulia kuendesha magari, kila mmoja anakuona wewe uwezi. Kila mmoja anakuja kwenye gari lako anasema hii ni redio unawasha hivi. Hii ni nani? Hii gia una. Mimi nimeshajua, nimepewa na leseni na nimeendesha mpaka hapa tulipokutana, ni mimi nilikuwa naendesha, ndio mwenye gari, lakini anajifanya yeye ni mjuaji kwa sababu alitangulia kufanya nini? Kuendesha gari. Yani anakufanya wewe kama vile yani umtegemee yeye. Utakuuliza, utashangaa umeweka oili aina gani? Hizi gari zinataka oili hii. Ulijaza sana au jamani aliyeweka si nilikofanya service. Yani anajifanya mjuaji wa kila kitu, yani anakufundisha na anatamani hata gari lako liwe linalala kwake kwa sababu yeye amekaa nalo muda mrefu. Kwa hiyo hata nyie ambao ndoa zenu ni mpya, mlipoingia kwenye ndoa, usipokuwa makini, kuna watu wanatamani kushika remote yako. Kuna watu wanatamani waiongoze ndoa yako wewe. Yani wewe, yani wao kwa sababu wamekaa, utasikia sisi tumekaa kwenye ndoa. Sisi tumekaa, tuna muda mrefu. Anaanza kuleta knowledge zingine za ajabu. Mwanamke uwe makini naye. Usimpe hela mara kwa mara. Sasa nikampe nani sasa?